Mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaura.
Karibu mtazamaji, mimi ni Ahmed Jumabalo. Kwenye taarifa yetu kuu, waziri wa afya Mutahi Kagwe amewaonya Wakenya dhidi ya kuhudhuria mikutano ya kisiasa, la sivyo watajuta.
Kagwe amesema mikutano ya kisiasa pamoja na hafla za mazishi zinachangia pakubwa msambao wa virusi vya Korona, huku akimtaka kila mmoja kujihadhari.
Waziri Kagwe amesema hayo leo alipokuwa mwenyeji wa waziri wa afya wa Tanzania Daktari Dorothy Gwajima anayezuru humu nchini katika juhudi za kuafikiana kuhusu jinsi mataifa hayo mawili yanaweza kuainisha kanuni za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ili kurahisisha uchukuzi na usafiri mpakani.
Kagwe ameonya Wakenya kujiepusha na mikutano ya kisiasa na mazishi, akisema kuwa hafla hiyo zinachangia pakubwa msambao wa virusi vya Korona nchini.
Let's not be forced. Let's not wait for enforcement on this issue. Because you are talking about a very, it's humanity, it's human feelings. And we don't want to go into a funeral and start beating people up and sending people away.
Waziri huyo aliyekuwa mwenyeji wa waziri wa afya wa Tanzania Dr. Dorothy Gwajima alisema ni jukumu la kila mtu kujiepusha na maeneo yaliyofurika watu ili wasiambukizwe virusi hivyo.
Unaenda mazishi, alafu ukiwa na afya mzuri, alafu a couple of days later tunakuja mazishi yako. Alafu wale wengine sasa wanafuata hiyo mazishi yako, pia tunaenda mazishi yao. Kwa hivyo mimi nimewasihi tu Wakenya, kama mtu ameenda, ameenda jameni.
Wakati wa huo, Kagwe amewahakikishia Wakenya kwamba serikali inafanya kile iwezalo kukabiliana na msambao wa virusi hivyo kwenye shule mbalimbali humo nchini.
That the danger in schools is more to do with the teachers than to do with the students. Because essentially what we have observed is that the students are essentially asymptomatic, and the problem becomes when they pass it on to the teachers.
Waziri huyo wa Tanzania aliongeza kwamba nchi hiyo imeimarisha huduma kwenye vituo vya mpakani kwa kuwaruhusu tu walio na vyeti vya kubaini hawana virusi hivyo kupita katika juhudi za kufanikisha vita dhidi ya janga hilo kwenye mataifa hayo mawili.
Our spirits now have been very well united for future, and let us keep this so that we can make East Africa one, we can manage our problems, we can solve all our problems. We have enough solutions, experiences we can exchange and make East Africa a friendly country for us and whoever comes to visit and live with us.
Timothy Kipnusu, Darubini.